Fanyika madhambi na mwamuzi anasema ipigwe follow kule katika lango la Al Hilal. Osman Diouf anaambia ulicheza madhambi. Osman Diouf anaambia ulimfanyia madhambi Mudrik Abdi. Anaambia ulimcheza madhambi Mudrik Abdi. Era moja kwa moja unafaika. Wanapaswa kuwa ni KVZ. Dakika ya 57. Unatamaliza ule mpira kwa uzuri sana kwake Suleiman Juma. Anaangalia cheza nani Sule, weka bila katikati dimba. Hamadi Omari. Hamadi na mpira jaribu kutamaliza mashariki mwa uwanja kwake Juma Maadhi. Anaambia zake Joel hapa. Unacheza ule mpira nyuma kabisa kwake Hassan Kasimu. Anaambia ucheze kandanda katikati dimba, endelea kuzunguka sasa. Juma Maadhi tena anaingiza cross moja ndefu. Anatokea ule mpira mlinda mlango anauacha Faridi Sofiane. Mpira unakwenda nje na kwa goal kick na faida moja kwa moja kwa upande wa Al Hilal Omdurman. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Sofiane Faridi. Anakwenda kuchukua mpira Sofiane Faridi. Anabidi ucheze mpira. Anatamaliza kwanza kwa Osman Diouf. Diouf na mpira Osman. Anagusa mpira kwa uzuri sana kwa mashariki mwa uwanja kwake Baby Diara. Diara Baby na mpira. Anajaribu kuisogeza kwanza, anabidi tucheze mpira Adams. Anaweka mpira kwa uzuri sana kwa anambia twende. Anabidi tucheze boli. Adams na mpira. Anatamaliza mpira kwa uzuri sana kwa Osman Diouf. Cheza na mlinda mlango wake tena kwa Faridi. Yuko chini mchezaji mmoja wa Al Hilal Omdurman. Yuko chini Adams. Analalamika kweli kweli Abdirazik Omar Abdirauf kwamba mchezaji wake ama mchezaji mwenzie amefanyiwa madhambi na refa. Unaona refa anaambia chezeni mpira, kama mnataka chezeni mpira, hamtaki tokeni uwanjani, msinichoshe tusichoshane. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Al Hilal, anaingia Sande Adetunji. Sande Adetunji anaingia kuchukua nafasi ya Mohamed Abdurrahman Yusuf Yagubu. Mohamed Abdurrahman Yusuf Yagubu amekwenda nje, nafasi yake anachukuliwa na Sande Adetunji, lakini pia vile vile anakwenda nje pia Ahmed Salem, mfungaji wa bao la pili. Naye pia vile vile anaambiwa nenda ukapumzike kwanza. Ameingia striker magoli anaitwa Sande Adetunji. Lakini pia vile vile mabadiliko mengine ambayo yamefanyika, ile jezi namba 7 ambayo alikuwa anaivaa Jean Claude Girumugisha kwa sasa ina mtu anakwenda kupiga mpira ule Stephen Ebuela anautamaliza mpira kwa uzuri sana kwa mashariki mwa uwanja. Bodi linaendelea kutembea. Baby Diara anaweka mpira katikati diba kwake tena kwa Adams, anaugusa ya kwanza. Osman Diouf na mpira. Diouf anaangalia cheza na nane. Osman Diouf anajaribu kucheza tena kwa Abdurazik Omari. Ameingia pia Ansumana Samura. Ansumana Samura ambaye amevaa jezi namba 7, jezi ambayo ilikuwa inavaliwa na Jean Claude Girumugisha. Hiyo inakupa tafsiri ya kwamba Girumugisha hatunaye, hatupo naye, ila tutakuwa naye kwenye Champions League akiwa na Al Hilal Al Ahli Tripoli ya Laleli bia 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 bia. Inaingizwa cross moja nzuri sana kwa mashariki mwa uwanja, ukimbilia mpira umefika tena, lakini mpira unakwenda mrefu, unakwenda nje, amechelewa ile. Amechelewa yeye mwenyewe. Akile Tempe anakwenda kuchukua mpira, mlinda mlango Bashiri Muslim. Bashiri Muslim na mpira unaendelea kucheza na goga mpira kwa uzuri sana kwa mpira kwa mrefu. Bashiri Muslim anautoa mpira nje na kwa moja kwa moja mpira kurushwa kuelekea katika lango la KVZ. Anakwenda kurusha mpira ni Stephen Ebuela. Goga mpira kwa uzuri kabisa kwa tena kwa nambia twende sasa. Osman Diouf anatamaliza kwanza. Stephen Ebuela jaribu kucheza tena kwa Osman Diouf. Diouf na mpira Osman jaribu kutamaliza mpira kwa uzuri sana kwake Sande, anakwenda mpira Detunja na misho upande, urusha mpira katika tare katika Dimba, anakimbia tena kwa Stephen Ebuela.
Anagusa mpira kwa uzuri sana kwa anambia twende sasa. Akida anakwenda na mpira Tempe. Akida Tempe.